Hey yo, Uvira, medas mina kwita, we ni msichana umeumbika, uko fiti unajua piga, upo safi unanitisha. Yo, njoo kwangu mena kwita, napoanguka usiniache, napotereza unikumbate, wengine siwataki vicheche. Uva city, uva beauty, uva unit, uva yenye uzuri. We ni msichana asiye na kiburi, uko fiti, you are so pretty. Nakupenda yo, hatujaonana siku mingi, you love me though. Yo, Miss Uva, you know I love you so. Mitarudi home. Uvira, minakwita. Uvira, umebarikiwa. Uvira, umeumbika. Uvira, mi nakupa sifa. Uvira, umeumbika. Uvira, mi.
Sawa, kwa majina mimi ninaitwa Meshaki Espoir Eli, ni mkaaji wa Kasenga, niko mkartie Kakombe Avenue Nyatutwa. Nikitaka kusema kwamba maji yanasumbua sana, maji yamejaa mpaka kiasi ambacho niseme kwa miaka yangu mimi nilikuwa bado sijayaona. Mulongwe imejaa, imeua watu wengi mpaka leo tumesikia wamekuwa ma 40 na zaidi, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu wengine wamenusurika. Na huku ambapo tunaishi sisi kwa Avenue Nyatutwa, Avenue Azuri, Avenue Bukavu, Avenue Kamanyola, Avenue Reboisement na Ubwari, tulikuwa atake sana na maji ya Tanganyika. Mpaka sasa ukiangalia utaona manyumba yamebaki katikati ya mabahari na manyumba mengine yameshaanguka, watu wamebaki wa maibobo, hawana pakulala, wamebomokewa na manyumba kifupi, na wengine wamehama makazi yao hadi sasa wanapatikana mashuleni na wengine wamejihifadhi kwa sehemu mbalimbali. Alafu cha kuzingatia ni kwamba siku hizi hakuna movement au kazi yoyote ambayo tunaweza kusema ya kwamba hapa Uvira kuna kazi ambayo watu wanaifanya kwa leo. Utakuta kabisa siku hizi zote zilikuwa ni siku za mizunguko, kwenda kuopoana Makavimvira, Mramvya, kuopoana Mulongwe, na ni kazi ambayo tulikuwa tunafanya kwa hiari. Basi bila kujali, kama ukitizama vile bahari ilivyopaa, mimi sehemu ambapo nilikuwa ninaishi ni hapa, na sasa nyumba imeshabaki katikati ya maji. Nimeamua kutoa watoto na mke, tukaenda kujihifadhi kwa jirani, tusubiri tuone ikiwa maji yatateremka au kama hayatateremka. Basi
Na toka haya maji ya Tanganyika yaanze, kwa sababu yaya ndio ilianza kabla ya Mulongwe, serikali imeshafanya nini?
Bo, kwa serikali niseme kwamba mimi sijaona kitu chochote, sijaona msaada wao, ila msaada mkubwa ambao ninaweza kusema ni kwa Chef Daveni au mwenyekiti wa mtaa wetu wa barabara hii. Kweli ni mwenye bidii sana, ameshafika hapa kama mara pili mara tatu, anakujaga kutuulizia huku habari za asubuhi, mmeamkaje? Basi na ile tu inaendelea kutupa moyo, lakini kusema eti kuna msaada mwingine tofauti na huo sijauona.
Na ungeomba serikali nini?
Tulitaka kuambia serikali ya kwamba itusaidie kwa sababu kuna yule ambaye amekubali kubaki mikono wazi ili kwamba anunue nafasi ambayo anaweza kuishi na watoto. Na sehemu ambazo tumenunua sasa maji yamesha kuchukua. Sasa na kazi zote zimesimamishwa, hatuna makazi na majumba yamekwenda, hatujui tutalipa kodi nini manyumba ya mengine ya kuishi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada sana kwa serikali, waangalie nini cha kufanya ili kwamba Na sisi tunusurike kati ya wale watakaonusurika.
Tunahangaika na maji sana, maji inatutesa hapa vraiment. Unaona hii place yote ilikuwa place ya watu. Unaona hii fasi yote hii ilikuwa ni nafasi ya watu, watu walikuwa wanaishi hapa bila tatizo. Tulikuwa tukifukuza Tanganyika naenda, tunasogea tunasogea. Sasa angalia kwa leo gisi tuko tunahangaika, maji mengi, Mulongwe anashuka, rivière Mulongwe anateremuka mpaka huko kote, mpaka tunakimbia mwingine
Na yani naona huku kuko mchanga sana. Ni mchanga.
huku mchanga mwingi, si ni rivière na kokota analeta mchanga na maiwe kule mu avenue nani Likasi, avenue nani kule Mseng Chantier, avenue ile ya nani hii avenue hapa Mkulima, bote huku manake habana kazi kule, balizika tu
Na Mulongwe hayapunguka.
mpaka hivi Mulongwe angaliki anajaa tu, tunaona dalili ya mvula ingaliki tu inasukuma haraka sana. Sasa zote zile tutakimbia na tuone hata mtu yeyote ule atasema ataingia mnyumba yake tena, hatuvioni. Maanake hivi ni kuefase tu. Naomba tu serikali ifanye nguvu, ihamishe watu, kama itawapeleka wapi, kama itawaingiza Kinshasa, kama itawapeleka ngambo gani, hatuyui. Kama ni Lubumbashi hatujui. Ni kumwomba tu Mungu tu kabisa. Hivi kila mtu iko mahema na hema, hatujapata hema, tuko tu ndani kama ndani kama ndani ya kitu chochote kile, kama ni nje tu unatandika unalala. Na njoo ile vraiment ni kuangalia gisi mambo yatatembea kama vile njoo vile Avenue zote hapa kabisa, kuanzia kukilalo kwenda Mulongwe, avenue karibuni tano Mulongwe, kukuya huku sasa Kasenga ni avenue karibuni 10, zote zinasarika tu na maji tu, hatujui tufanye je.
Yani avenue zote hapa ziko. Na ke Tanganyika asumbui.
Tanganyika hii njo bala sasa, yeye njo mwenye alianza sasa. Sasa yeye sasa nani Mulongwe njo anakuya sasa njo kusukuma sasa Tanganyika. Na Tanganyika kisara tarudia tena nafasi yake. Hivi anachunga tu Mulongwe anyamaze. Tanganyika napanda narudilia nafasi yake. Na njo ile hakuna kurudia tu, ni kuhama tu. Tulikuwa tukisema tusisogelee.
Hatari sana. Hatari rafiki. Hatari kabisa.
Tusisogelee Tanganyika, sasa Tanganyika tunamsukuma.
Tunamsukuma.
Mulongwe sasa yeye njo mwenyewe sasa anasukuma Tanganyika hivi. Ni kujua tu kugisi tutajidebrouiller, kila mtu aende fasi kwenye anataka tu. Na ni serikali ndio atajua kisa atafanya.
Shukran sana.
Njo ile kabisa, kama kawaida hatuna la kusema yote.
Mchana kwa kutaisha tena inavimba nafika hata mpaka huko.
Sasa jana wakasema taleta tracteur ukakuna tracteur hata maisha kuya.
Hakuna hata moya, hata kabisa.
Na wakaaji wote walikuwa huko wote wameenda
Wote wako hapa kwa masomo ya Katolika tu hapa hivyo Katolika.
Katoliki. Asubuhi ilipanda?
Hii mai ilikuwa nafika mpaka hapa hivi.
Ilifika mpaka huko.
Pale kazunguka mpaka vile, mpaka zaenda vile, ndio kazi na bule manani pale ule masake wa nani wa mchanga, ukiwa angalia kisi tapunguka hii maeneo ya hapa.
Na nyinyi mnaishi tu hapa hapa.
Kwangu mie pale. Hapo kwa mai iko napita pale. Ndio kwangu. Eske utaona hapa palikuwa nyumba pale. Ya deux chambres salon.
Hapa kabla ile nyumba.
Maana yake siona kwa miti hapo. Hapo kwa banazungusha ile masake pale. Ndio ilikuwa parcel yangu hivi yote.
Ni hatari sana. Sasa hivi mfano tukipata muda wa serikali inaweza kufanya nini mfano kwa sasa hivi?
Hapa hivi. Watu wa mingi washaomba tu hapa. Juu wangefanya tu ya msaada tu bangalie tu kisi tatoka tu kule banyoroshe tu ende njia yake kule.
Donc ba banani ba banyoshto Kavimvira.
Iende tu maeneo yake.
Na ni Kavimvira ni quartier gani?
Hii ni quartier Kavimvira avenue Tupendane hii.
Nashukuru kaka. Lakini alipole sana.
Ndio merci. Ndio kisha poa.
Pole sana kabisa.
Ingine mngelitusaidia hako. Eh?
Huko direct. Hapa ni avenue.
Serikali tulikuwa tunaiomba pia itusaidie kuongeza ulinzi kwa sababu kuna wale ambao wamekimbia na sehemu zao za kuishi wakaenda kujihifadhi sehemu nyingine, lakini wameacha manyumba bado yamesimama. Na kama ukitizama pale kuna nyumba, wezi wako wanakuja usiku mida ya saa 4 saa 5 wanaanza kubandua manjanja ili kwamba waende kuuzisha. Kwa hiyo tungeomba pia serikali tusaidie kusudi ya kuangalia namna gani tunaweza kurudi kwenye manyumba zetu, kama maji yakirudi tukute nyumba zetu ziko salama.
Na hii ni avenue.
Hii hapa ni Avenue Kamanyola.
Avenue Kamanyola.
Yeah.
Manyumba yameenda kweli.
Manyumba yameenda.
Na yote sio Mulongwe.
Hii hapa ilikuwa shule ya watoto. Na ile ilikuwa nyumba pale, kulikuwa nyingine imeshaanguka. Hizi zote unaziona ziko katikati ya maji.